Amewataka waandishi wa habari kuzingatia uweledi, uzalendo na heshima kwa jamii na umuhimu wa kuwalinda wahusika na taaluma hiyo kwa umma. Akizungumza na vyombo vya habari katika kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, amesema serikali inatambua umuhimu wa siku hiyo iliyotangazwa na Baraza Kuu la Umoja Mataifa mwaka 1993 kufuatia pendekezo la mkutano mkuu wa 26 wa UNESCO mwaka 1991 lililotokana na azimio la maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuheshimu na kukuza uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza kama ilivyoelekezwa katika Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kuna mafanikio chanya kwa upande wa vyanzo vya habari hapa Zanzibar. Hali ilivyo leo ni tofauti sana na ilivyokuwa huko nyuma. Serikali imekuwa ikihimiza maafisa wakuu kutoa ushirikiano kwa vyombo vya habari, na mara kadhaa nyie mmekuwa mashuhuda wa jinsi mawaziri tunavyoagizwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe namna ya kutoa taarifa zetu kupitia vyombo vyenu mbalimbali vya habari. Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, yani African Union na United Nations, zina matamko rasmi ambayo serikali imeridhia kuhusu haki ya kupokea na kutoa habari kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa. Haki hii, kama zilivyo haki nyingine zote, hutolewa kwa kuzingatia wajibu wa kila raia kwa jamii na uhuru binafsi wa binadamu. Yaani wewe chombo cha habari una uhuru, wewe mwandishi wa habari una uhuru.
Amesema wakati huu ikiwa dunia inaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, hana budi kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein kwa uamuzi wa kuviimarisha vyombo vya serikali na mageuzi ya kujenga uwezo wa shirika la utangazaji Zanzibar.
Mengi yamebadilika, serikali imebadilisha mengi kutokana na huko nyuma tunakotokea na sasa hivi huku mbele tunakoelekea. Mara kadhaa tumemsikia Rais mwenyewe Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akihimiza viongozi wake na viongozi wenzake serikalini kushirikiana kwa karibu sana na waandishi wa habari, na sote ni mashuhuda wa hilo. Wakati huu tukiadhimisha siku muhimu sana kwenu nyie pamoja na vyombo vyenu vya habari, sina budi kumshukuru kwa dhati kwa mara nyingine tena sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa uamuzi wake wa kuviimarisha vyombo vya habari vya serikali pamoja na kutoa msukumo mkubwa sana katika vyombo vya habari vya sekta binafsi na kuvipa nafasi mbalimbali mara kadhaa pale anapokuwa anahudhuria ama kurudi nchini kutoka ziara zake za kikazi, pamoja na kuzungumza na waandishi wa habari Ikulu, ambapo vyombo vya habari binafsi vimekuwa vikipewa nafasi hiyo.
Maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yanafanyika Aprili 3 jijini Accra nchini Ghana, yakiongozwa na shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO. Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.